Tumepokea taarifa za mauti ya Rais Pierre Nkurunziza wa Jamhuri ya Burundi kwa huzuni na mshtuko mkubwa. Kwa mshtuko mkubwa kwa sababu ni jambo ambalo halikuwa limetarajiwa, lakini kwa huzuni kubwa kwa sababu Tanzania na Burundi sio majirani tu, lakini ni nchi ndugu. Kwa hiyo msiba wa Burundi ni msiba wa Tanzania. Na tumepokea taarifa hizi kwa huzuni kubwa kwa sababu kama tunavyofahamu Burundi imemaliza uchaguzi mkuu na amechaguliwa rais ambaye atamrithi Rais Nkurunziza. Na hii ilikuwa ni tukio kubwa kwa Burundi kwa sababu kwa mara ya kwanza katika historia ya Burundi ilikuwa rais mmoja aliyechaguliwa anamkabidhi kijiti rais mwingine aliyechaguliwa. Kwa hiyo tulikuwa tunasubiri kwa hamu kubwa sana tukio hilo mwezi Agosti mwaka huu ili makabidhiano hayo yafanyike. Rais Pierre Nkurunziza amefanya kazi kubwa katika kurejesha amani, mshikamano na umoja ndani ya Burundi. Na uamuzi wake wa kutokugombea urais ili kupisha mtu mwingine agombee nafasi hiyo kilikuwa ni kitendo cha kizalendo ambacho aliiweka Burundi mbele kuliko maslahi yake yeye mwenyewe binafsi. Kwa hiyo Tanzania imepokea taarifa ya msiba huu kwa masikitiko makubwa, majonzi makubwa. Na tunawatakia ndugu zetu wa Burundi, Mwenyezi Mungu awape moyo wa uvumilivu na ustahimilivu wakati wa kipindi hiki kigumu cha majonzi na msiba wa kuondokewa na rais wao, rais aliyeijengea Burundi amani, rais aliyeijengea Burundi mshikamano na rais aliyeijengea Burundi umoja, lakini rais ambaye alihakikisha sasa Burundi inaimarisha demokrasia yake ya kuchagua viongozi wao kupitia uchaguzi kama ilivyofanyika hivi karibuni.